E bwana, kimenuka, kimenuka, kimenuka. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameongeza siku 12 kwa machinga wanaouza bidhaa zao katika maeneo yasiyo rasmi ili waweze kuondoka katika maeneo hayo kabla hawajakutana na mkono wa dola. E bwana, ikumbukwe kwamba jana ilikuwa ndiyo mwisho wa siku ambayo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla alikuwa ametoa kwa wafanyabiashara hao wadogo wadogo ili waweze kuondoka katika maeneo hayo, lakini baada ya kubaini kwamba wengi wa machinga bado wapo, ameongezea tena siku 12 kabla ya mkono wa dola kutumika. Ikumbukwe kuwa hawa machinga walijawa na kiburi baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwaruhusu kufanya biashara popote bila kujali. Bila haya wamekuwa wakifanya biashara katika kila eneo, iwe barabarani, mbele ya maduka ya watu, kwenye mifereji ya maji na kadhalika. Na ikitokea mtu akawahoji, walijivimbisha na kusema rais amewaruhusu. Sasa serikali imeamua vinginevyo kuwa waondoke. Wengi wao mitaani wanalalamika na kumkumbuka hayati Magufuli. E bwana we, tumsikilize mkuu wa mkoa uone kilivyonuka.
Hayo ndo maelekezo tuliyopewa. Maeneo matano hawa wanatakiwa kupangwa. Na kwa nini serikali imeamua hivi? Zipo sababu karibia tano, nitazitaja nne. Moja, namna tulivyoruhusu watu wafanye biashara kiholela, kwamba unao uwezo wa kupika mahali popote, unao uwezo wa kuweka biashara mahali popote, imesababisha mandhari ya jiji na majiji kutoweka. Usafi haupo, uchafuzi wa mazingira umekithiri kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo leo Dar es Salaam na majiji mengine yamepoteza kabisa hadhi yake, kwamba unashuka na mgeni airport, yaani hata akitaka kupunga hivi ni vibanda, kuanzia airport mpaka anafika Ikulu, kulia kushoto, akiangalia ni magunia. Maana walivyozijenga wao upande wa barabara ndio waliweka magunia kule kwa wateja wao. Kwa mandhari imeharibika. Kwa hiyo hilo la pili ni hiyo niliyosema, ajali zimezidi na foleni zisizokuwa ni za kujitakia. Maana wakati mwingine kama unaenda Kimara Mbezi, tulisema kuna foleni, barabara ya njia 8 imejengwa, foleni iko pale pale. Kisa unajua nini? Kila palipo na pa kuingilia biashara, kwa magari yanashindwa kuingia na kuingia katika, ili kuacha barabara iwe wazi. Kila kipenyo chochote, dawa Colgate, mitumba nini. Kwa hiyo na ukimgusa tu anakuambia we. No, tulisema tupanue ile barabara, tumeipanua. Kwa nini bado kuna foleni? Swala ni ufanyaji biashara holela. Kila palipo na kipenyo ambako magari yangepungua biashara. Sababu nyingine ni usalama. Leo hii mmenisikia natoa matamko, vibaka wamezidi, kama Ndoyoso wale wanataka kurudi. Nimeagiza operation kabambe ifanyike, lakini tayari tulishawajengea mazingira na magesti mazuri tu ya bila gharama. Jioni analala kwenye kibanda, vibanda viko vya kutosha, kwa usalama haupo.
Lakini usalama pia, huu ni issue ya usalama pia, ni kwamba kila mtu anatembea na mtungi wa gesi, anaamua mahali popote apike. Kariakoo iliungua siku mbili kabla, baada ya Kariakoo kuungua, mkienda pale Lumumba kuna vibanda viwili viliteketea. Ni kwa sababu ya kupika holela. Ndio. Kila mahali, hatuwezi kuwa na mji ambao kila mahali unapika. Hebu shughulika nao hawa. Nataka utulivu. Nataka utulivu. Haya. La nne, sababu ya nne ni upotevu wa mapato ya serikali. Hivi sasa, unajua leo ndio mnaweza mkaniona vizuri. Mimi nakujaga humu, naacha gari huko, natembea, napita mitaa yote. Nimeshakuja hapa. Serikali imeweka mpango mzuri wa kuwatafutia vitambulisho wa machinga, na sasa hivi tutaviboresha ili wavipate ambavyo vimekamilika. Lakini leo ukija kwenye meza unamkuta mtu anauza jumla, unamuuliza nataka mzigo wa shilingi milioni 5, akasema hata 10 utapata. Sasa unajiuliza, machinga kisheria tumeidhinisha kwamba mapato yake kwa mwaka, pato lake milioni 4. Sasa unaenda siku hiyo anakwambia wewe kama unahitaji mzigo milioni 20 sisi tunakufungia. Nishakuja mimi hapa nimeagiza mzigo, mtu anakwambia upo, mnapeana na contact. Sasa unajiuliza, nikaenda mbali kufanya research nyingine, hao wanaoniuzia huo mzigo wa milioni mpaka 20, wengine vitambulisho hawana. Sasa serikali inakosa mapato. Na katikati hapa nafikiri nilimwagiza yule bwana simama wa TRA, nimwambie kupita hakiki. Kwa hiyo kile zile walivyokuwa wanakuja yalikuwa maelekezo, tunataka tupate kodi, yule ambaye ana kitambulisho ajulikane na kitambulisho, na asiye na kitambulisho aonekane, tufanye tujue ni nani. Maana ukienda pale CBE, nilikuwa nakuta naenda pale, kuna mtu ana duka kubwa la vinywaji, anauza, anashusha magari na magari, ana kitambulisho cha machinga. Sasa baada ya kufanya hiyo tathmini kwamba swala la ajali, swala la uchafuzi wa mazingira, usalama na upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu pia ilitokea kwa sababu ufanyaji holela, hata wenye maduka wenye uwezo wenye leseni na wenyewe wakajiingiza kwenye umachinga, kwamba bora nifunge duka, mtakuwa mnachukua vitu vyangu godauni, nendeni mkauze. Mimi hapa nilishakuja kutafuta meza kama machinga. Meza moja hapa inauzwa milioni 2 3. Uongo? Sasa najua. Na kuna mfanyabiashara mmoja alifungiwa duka mbele yake, machinga kaweka kuzinunua meza mbili, katoa milioni zaidi ya 20. Kwamba tu usipange mbele yangu, please please please. Anasema nipe milioni 10 hii hapa, na hiyo nyingine milioni 10. Zingine huko wanauza milioni 6, 5 ngapi, najua. Na mimi nilikuja tu nitaka nifanye research ya kutosha kabla kitabu hiki hakijatoka. Natafuta meza. Na kuna watu hapa. Juzi tuliweka mabango hapa, mkayatoa. Na aliyetoa namjua, Steve. Najua. Sio kwamba sijui. Mnatoa mabango na wewe unawajua waliotoa vijana wangu. Lakini kwa sababu Hizi ni biashara. Unajua hii kudili na hili jambo, hii meza hii, huyu mpangaji huyu, usione hivi, huyu mpangaji, nasema uongo, huyu kanunua hapa, na watu ni majasiri, anatembea ardhi hata hana hati, anauza eneo. Watanzania si majasiri kweli? Huna hati, huna mamlaka, unasema utakaa hapa na unilipe kodi mimi. Kariakoo. Kwa hiyo najua mengi hapa, mengi kuliko nyinyi mnavyofikiri. Sasa kama nilivyoeleza, nia ya serikali ni nzuri. Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulipoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Nataka niwape taarifa kwamba mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri.